Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mwenzangu ni Ali Dreams TZA na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma ambayo imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu watatu baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua mlinzi katika kampuni ya Kichina iliyokuwa ikijenga barabara ya Kasulu Kidawe wakati wakitekeleza tukio la kuiba control box katika moja ya mtambo wa gari. Hukumu hiyo imesomwa na Jaji Matuma ambapo waliohukumiwa katika kesi hiyo namba 36 mwaka 2020 ni Nuru Venavasi, Seti Simoni na Ezekiel Kalobezi. Awali kabla ya hukumu hiyo, Jaji Matuma aliweza kusoma mwenendo wa kesi hiyo ambapo alisema upande wa jamhuri uliongozwa na wakili Robert Magige uliokuwa na mashahidi 8 sambamba na vielelezo, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Ali Kisaiki. Imebainishwa kwamba katika moja ya ushahidi uliotolewa mahakamani hapo ni kwamba katika tukio hilo la mauaji washtakiwa wakiwa wamepanga njama ya kuiba kifaa hicho, yani control box, lakini wakati wakitekeleza azma hiyo walikutana na ukinzani mkubwa kutoka kwa marehemu aliyejulikana kwa jina la Richard Chija, ambapo katika mapambano hayo yaliweza kusababisha kifo cha mlinzi huyo baada ya kuvuja damu nyingi. Ushahidi huo ambao uliweza kutolewa na daktari ambaye aliweza kufanyia uchunguzi mwili huo. Jaji Matuma amebainisha kwamba kwa mujibu wa ushahidi hasa wa kukamatwa kwa kielelezo ambacho ndicho kiliibwa siku ya tukio na kukutwa nacho mmoja kati ya washtakiwa, ambao ulifanikisha uwezeshaji na taarifa zilizokuwa zikiendana na kubeba ukweli unaofanana. Hata hivyo, washtakiwa hao wakiwa mahakamani hapo waliweza kuyakataa maelezo hayo, ambapo kwa upande wa Jaji Matuma alibainisha kwamba swala la kupigwa, kuteswa na kulazimishwa kuandika maelezo na polisi hayana uhalisia wowote, jambo ambalo Jaji Matuma amebainisha kwamba anatupilia mbali na kusema maelezo hayo ni ya muhimu na yana ukweli wenye hatia unaowahusisha wote watatu kutekeleza tukio hilo. Washtakiwa hao wakiwa mahakamani hapo waliyakataa maelezo hayo, ambapo Jaji Matuma amedai ya kwamba swala la kupigwa, kuteswa na kulazimishwa kuandika na jeshi la polisi ni mambo ambayo hayana uhalisia wowote, jambo ambalo Jaji Matuma amesema anatupilia mbali hoja za washtakiwa na kubainisha kwamba maelezo hayo ni ya muhimu na yana ukweli wenye hatia ndani yake unaowahusisha washtakiwa wote watatu kutekeleza tukio hilo. Baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma kujiridhisha, Jaji Matuma alisema kwamba washtakiwa wote wana hatia na kila mmoja anapaswa kunyongwa hadi kufa.